Jinsi ya kufanya biashara yenye kuingizia kipato kikubwa kuanzia 500,000 hadi 1,000,000 kila mwezi bila kuwa na bidhaa, bila kuwa na ofisi wala frame. Kama wewe unatamani kufanya biashara na hujui biashara gani ufanye, au upo katika biashara lakini biashara unayofanya haikupi matokeo mazuri na unatamani kujua ni biashara gani nyingine ambayo unaweza ukafanya na ukaingiza kipato kikubwa bila kutumia mtaji mkubwa, bila kuwa na ofisi wala frame, basi hii video ni kwa ajili yako. Kutokana na dakika chache zijazo nitakuonyesha namna gani unavyoweza kufanya biashara bila kutumia mtaji mkubwa, bila kuwa na ofisi wala frame wala bidhaa, na ukaweza kuingiza kipato kikubwa. Kabla sijaanza, ningependa kujitambulisha kwa jina naitwa Dr. Yusuph. Karibu katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kubofya kitufe cha kengele. Na kama tulivyoeleza katika video yetu ya leo, tutazungumzia namna ya kufanya biashara ya ambacho kusaidia kuingiza kipato kikubwa bila kutumia mtaji mkubwa wala kuwa na ofisi wala kuwa na frame na kadhalika. So hatua ya kwanza unachotakiwa kufanya ni kujenga mindset yako, kwa sababu mindset ndio kila kitu. Kutokana kama huamini kuwa unaweza kuingiza kipato cha 500,000 kila mwezi au 1,000,000 kila mwezi bila kuwa na frame, bidhaa au ofisi, it means hata ufanye nini hutaweza kupata matokeo mazuri. Na hata ikitokea endapo umeingiza kipato kikubwa, it means hicho kipato kitapotea kwa sababu ya mindset yako, kutokana haujaiandaa kisaikolojia kuweza kupokea matokeo hayo. So mindset ni kila kitu. Kwa hiyo kama uko na watu ambao hawaamini hicho kitu kinawezekanika, it means hawa watu watakufanya wewe kutoweza kupata matokeo kutokana na maneno ambayo watakayokuambia. Kwa hiyo badala yake unatakiwa kubadilisha mazingira yako, unatakiwa kujenga mindset kwa kujaza maarifa sahihi ambayo yatakayokusaidia katika biashara yako. So hatua ya pili sasa, ambayo ni hatua ya muhimu, ni kuchagua tatizo au kuchagua nani ambaye atakayekuwa mteja wako. So hivi ni vitu viwili ambavyo ni muhimu sana katika biashara. Sawa. Biashara sio kuuza bidhaa au huduma kama watu wengi wanavyodhania, bali biashara ni kutatua matatizo katika soko. Kwa hiyo utaangalia katika soko kwa tatizo gani ambalo unaweza kulitatua, aidha labda kuwasaidia watu kupunguza uzito, au aidha kuwasaidia watu kwa ajili ya kisukari, au aidha kuwasaidia watu kuwa na muonekano mzuri kwa kuwaelimisha namna gani na kupangilia mavazi ambayo yatakao wapa confidence na wapa muonekano mzuri. So unaangalia tatizo gani ambalo unaweza kulitatua katika soko. And then baada ya kuangalia tatizo, hatua inayofuata ni kuangalia walengo ambao wenye tatizo. Tuchukulie mfano labda umeamua kuwasaidia watu kupunguza kitambi, maybe ukaamua kuwa target watu wa maofisini, ukasema mimi nataka watu wa maofisini ndio wateja wangu, kwa sababu hao ndio watu ambao watakuwa na kipato cha kununua kile ambacho wanachokiuza. Au maybe mimi natafuta watu wastaafu ambao wamemaliza kazi na kutokana na kupata pesa nyingi, it means miili yao imenenepa, nataka kuwasaidia kuweza kupunguza uzito. Au maybe utaamua bana, mimi na focus na wanawake ambao wamejifungua na wameongezeka mwili na wanatamani kurudi kama zamani, it means hao wakawa ndio walengo wako. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ushapata tatizo la kutatua katika soko, ushajua walengo wako kina nani. So kinachofuata sasa ni kuwa na bidhaa au huduma ya kuweza kuwauzia. Na kama nilivyosema kwamba katika hii hauhitaji kutumia bidhaa. Kwa hiyo maana yake hapo tunachowauzia hawa watu ni huduma. Na wewe huna huduma hiyo na wala huna ujuzi wa kumsaidia mtu kuweza kutatua changamoto labda ya kitambi au uzito. Kinachofuata sasa ni wewe kujenga taaluma. Kwa hiyo unaanza kutafuta wataalamu wenye kujua namna ya kutatua changamoto hiyo, and then unalipia madarasa yao, unalipia vitabu vyao, maana yake unajifunza kutatua changamoto hiyo mpaka unakuwa mtaalam. Na baada ya hapo ukishajifunza, unahitaji tu wiki moja, wiki mbili, and then unakuwa unaweza kufanya biashara huku unajiendeleza kujifunza. Kwa hiyo badala yake sasa unachokifanya, una run tangazo mtandaoni, unafanya sponsors, una target wale watu wako wa maofisini au waliojifungua, and then unaanza kuwafundisha ile njia ambayo uliojifunza. Na utaanza kuwafundisha kwanza bure, unawafundisha bure. Ukishawafundisha hawa watu wakipata matokeo, maana yake ushapata shuhuda kwa kile ambacho ulichokiuza. It means umepata shuhuda kutokana na huduma ambayo unayouza. Kwa hiyo hizi shuhuda sasa ndizo unazozitumia baadaye, utafanya tena matangazo, alafu ndio utaingiza watu, and then utakuwa unawauzia sasa program yako, aidha kupunguza uzito, au program yako labda kuwasaidia watu kuwa na muonekano mzuri, au product yako kuwasaidia watu kuwa na ngozi nzuri, and then utawauzia product na pia utaonyesha shuhuda kwa watu ambao waliotumia huduma yako. Na kwa kufanya hivyo, it means maana yake utaingiza pesa, kwa sababu unachouza ni huduma, unauza taaluma yako ambayo haihitaji bidhaa. Tuchukulie mfano labda mtu kujifunza namna ya kupunguza kitambi au uzito au kutibu kisukari kwa kutumia chakula. Maana yake huyu mtu atalipia katika programu yako, labda analipia mafunzo kwa mwezi shilingi 50,000. Na endapo kuingiza 500,000, maana yake unahitaji watu 10. Kwa hiyo ukitengeneza tangazo la 30,000, ukalipia 30,000 siku tatu, ukapata watu 200 au 300 tuchukulie mfano, and then ukawafundisha kwanza bure, alafu ukatangaza ofa yako kwa kuuza kwa shilingi 50,000. Maana yake ukipata watu 10, it means unaingiza 500,000. Ukitaka kupata milioni 1, maana yake unahitaji wateja 20 kwa mwezi, unaingiza milioni 1. Kwa hiyo unachofanya nini? Unawekeza katika matangazo yako na unaingiza kipato cha milioni 1. So hiyo ndivyo biashara ambayo unaweza kuifanya bila kuwa na bidhaa. Lakini ili kufanya biashara hiyo unahitaji kujua kwanza tatizo gani ambalo unataka kulitatua katika soko. Pili, unahitaji kujua je, walengwa wenye hilo tatizo ni walengwa wa aina gani na wapo wapi. And then tatu, unahitaji kujenga taaluma ya kutatua tatizo hilo. Yaani maana yake unahitaji kujifunza zaidi namna ya kutatua tatizo hilo bila kutumia bidhaa. Na baada hapo unaitangaza taaluma yako and then unaitoa kwanza bure ili upate nini? Upate shuhuda. Ukishapata shuhuda kama imewasaidia watu, it means kwamba yale mafunzo uliyojifunza ni sahihi na yanafanya kazi. Badala hapo sasa ndipo unaingia sokoni, sasa unaiuza taaluma yako, na hii njia itakuingiza kipato kikubwa sana. Na tuna mwanafunzi wetu ambaye anaitwa Amina, yeye ameweza kuingiza kipato kikubwa kwa kuwasaidia watu tu kupunguza uzito bila kuwauzia dawa, na ameweza kuingiza kipato cha milioni 10 ndani ya miezi 3. So hata wewe ukitumia njia hii unaweza kupata mafanikio mazuri sana. Sasa mpaka hapo una machaguo mawili. Chaguo la kwanza ni kuamua kufanya wewe mwenyewe, ambapo ukaangalia tatizo gani lipo unaweza kutatua katika soko, ukaangalia labda ni watu gani ambao wateja wako, ukaangalia namna gani unaweza kujenga taaluma, kuweza kufanya matangazo, kupata hao wateja, kutoa huduma bure, kupata ushuhuda na kuweza kuiuza. Au chaguo la pili, unaweza ukaamua kuchukua shortcut, ambapo tuna program maalum ambayo tunasaidia watu ambao hawajui kufanya biashara gani wafanye, au wanatamani kufanya biashara na hawajui biashara gani wafanye, wanatamani kuingiza kipato. Tunawasaidia kutumia njia hizi kuweza kupata changamoto ambayo wanaweza kuitatua ikawa ni fursa ya biashara, namna kufanya matangazo, kupata hawa wateja, namna kujenga taaluma ili kuweza kuja kuiuza taaluma baadaye na kuingiza kipato kikubwa. Kama wewe utapenda kupata programu hii, unachotakiwa kufanya ni kutumia ujumbe kupitia namba hizo hapo chini, au nenda kwenye description, kuna link ambao ukibofya itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa ambapo tumeelezea namna gani programu hii inavyoweza kukusaidia wewe ambaye huna biashara leo hii na unatamani kufanya biashara uweze kujiingiza kipato kikubwa. Na kupitia programu hiyo utaweza kuona baadhi ya watu ambao tuliweza kuwasaidia kupitia programu hiyo, sasa hivi wanaingiza kipato kikubwa na hawana fremu, hawana duka, wala hawalipi kodi sijui TRA, na wala hawana bidhaa. Wanachouza wao ni taaluma yao tu. Ila katika programu hiyo utahitaji kuwa tu na gharama ambayo utakayotumia kuweza kujifunza ambayo haizidi hata 10,000 20,000 kuweza kujenga taaluma, kuweza kwa watu wengine ambao wana taaluma ambao wanataka kuweza kuisaidia kutatua tatizo hilo. Lakini pia utahitaji kuwa na kigharama chako kidogo ambacho kitachotumika kuwalipa Facebook na Instagram ili kurusha tangazo lako kuweza kupata wateja. Kwa maelezo zaidi tutumie ujumbe au tembelea hiyo link ambayo ipo chini ya description, itakupa utaratibu wote na namna gani unaweza kujiunga katika programu hiyo.